Kwa majina naitwa Musa Daudi Mkunda. Ni kijana mwenye umri wa miaka 31. Changamoto yangu ni afya, na changamoto ya pili ni kwa sababu ya uchumi. Pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa ya Magole, ninamshukuru Dada Ngasa kwa kuniibua na kunifikisha hapa nilipo kwenye huduma ya afya. Nimeweza kufanikiwa kupata rufaa yangu hii ya kwenda Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Changamoto yangu ya afya kwa ujumla, nina matatizo. Kwanza, cha kwanza mimi nina mwili mkubwa. Alafu cha pili nashindwa kufanya, yani kwa ujumla mwili wangu mkubwa nahitaji msaada wa kuupunguza huu mwili. Alafu cha pili, huu mwili mkubwa nashindwa kufanya shughuli zozote za kijamii ambazo naweza nikajiingizia pesa walau kwa ajili ya kujitegemea. Sasa nilikuwa naomba, kwanza namshukuru Mungu, nimeweza kupita huku na huku, Dada Ngasa kaweza kuniibua pamoja na mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa kunifikisha hapa nilipo. Nimepata rufaa ya kwenda Muhimbili. Sasa basi nilikuwa naomba ndugu zangu wote wa Tanzania na hata ambao sio wa Tanzania ambao wako nje ya nchi, nilikuwa naomba msaada niweze kupata matibabu kwa sababu nimepewa hii rufaa ya kwenda Muhimbili, ila sijui huko Muhimbili naenda kwa namna gani kutokana na hali ya uchumi, familia yetu yenyewe ilivyo na mimi mwenyewe nilivyo, sina uwezo wa kufanya kazi kwa hapa nilipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kusaidiwa kupata msaada wenu wa huduma ya kiafya au niweze kupata pesa kwa ajili ya kuendelea na matibabu haya niliyopewa. Kipimo cha mwisho kilikuwa kinaonyesha kilo 169. Sikuzaliwa hivi, ila katika ukuaji na hii hali ikawa inaanza kuongezeka mdogo mdogo. Baada ya niliumwaga, kuna kipindi ilikuwa mwaka 2000 mpaka 2001 nikaa nimelazwa. Sasa hii hali ikaanza kutokea baada ya kupata matibabu hospitali, ndio hii hali ya ukuaji ikaanza kutokea, ndio mpaka saizi niko hivi. Kwa hiyo kila siku inavyozidi kwenda, kwa hiyo ukuaji unazidi kuongezeka na uzito nao unaweza kuongezeka. Hii hali nilionayo inanipa changamoto. Cha kwanza, changamoto ya kiuchumi. Cha pili, nakuwa nashindwa kufanya vitu kwa wakati, kwa mfano kama kutembea, umeona. Kwa hiyo inakuwa inanipa changamoto. Sasa kutokana na hali ya uchumi inanigharimu, unakuta inanigharimu, nashindwa kufanya kitu kwa ajili ya hii hali. Ndio inanipa changamoto kwa sababu kuna muda naweza nikakosa usafiri, kila gari inayokuwa linapita, huyo hatumpakii, atamaliza nafasi. Sasa unakuta ile changamoto inaniumiza sana.